Wa kaifa yuhakimunak, na itakuwaje watu hawa wa kitabu waje wahukumiane kwako? Wa indahum tauratu, hali ya kuwa wanacho kitabu kilichoshuka kabla yako cha Taurati, kinatoka kwa Mungu huyo huyo aliyeshusha Qur'ani, ndiye aliyeleta Taurati. Taurati wanayo imekamilika, sharia zimo. Watakuja kufata nini kwako wakati sharia wanazo kwenye kitabu, wanachosema wamekiamini? Fiha hukmullah, kwenye Taurati zimo hukumu za Allah, wamezitelekeza hawazifanyii kazi. Thumma yatawallawna min ba'di dhalik, kitabu wanacho na sharia zimo, lakini thumma yatawallawna min ba'di dhalik, wanakipuuza. Pamoja na kwamba sharia zimo, lakini wamekipuuza, wamekiweka nyuma ya mgongo, hawakifanyii kazi. Wama ulaika bilmu'minin, hawa hawahesabiwi kuwa ni waumini. Wamepelekewa mtume, wanaishi tofauti na mafunzo ya mtume wao. Mtume huyu kapewa kitabu kina maagizo halali, hawatekelezi chochote katika maagizo ya kitabu, halafu wanadai wana dini, wanajidai wanafanya mema. Mema gani wanafanya wakati wamemkataa mtume, wamekikataa kitabu cha Allah? Wa kaifa yuhakimunaka, itakuwaje watu hawa waje wahukumiwe na weye? Wa indahumu taurat, hali ya kuwa wanacho kitabu cha Taurati. Fiha hukmullah, ndani ya kitabu cha Taurati zimo hukumu za Allah. Ai, maana yake kaifa yuhakimuka ya Muhammadun haulai lyahudu, hawa Mayahudi watakufanyaje wewe uwe hakimu kwenye kesi zao? Wayardauna bihukmika, hata waridhishwe na maamuzi yako. Yani watoke waje waseme uwahukumu wewe wakati hawakukubali. Watazikubali vipi sharia zako wakati mwenyewe hawakubali wadhifa wako wa utume? Huoni hata wakija watakuwa wanafanya kejeli, watakuwa wana dhamira mbaya. Wa kaifa yuhakimuka ya Muhammadun haulai lyahudi, ewe Muhammad, hawa Mayahudi watakuwa na ujasiri gani wa kuja kukubali kuhukumiwa na wewe? Wayardauna bihukmika, halafu waridhishwe na maamuzi yako. Wa indahum tauratu fiha hukmullah, hali ya kuwa wewe na kitabu chako hawakukubali, lakini mbona wanacho kitabu cha Taurati ambacho nacho kinazo hukumu za Allah? Yaraunahu wala yaamaluna bihi, hukumu wanaziona kwenye kitabu walichonacho, lakini hawazitumii, hawazifanyii kazi. Sasa wakija kwako watakubali kweli wahukumu? Utumie sharia ambazo wao wanaziona ziko kinyume? Qala Razi, amesema Fakhru Razi kwenye aya hii, hadha ta'jibun min Allahi ta'ala linabiyihi sallallahu alayhi wasallam. Hii ni lugha ya mshangao ameiongea Allah subhanahu wa ta'ala, na kaongea Allah lugha hii kumuongelesha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bitahkimi lyahudi iyahu. Hichi kitakuwa ni kituko Mayahudi wakatake kuhukumiwa na mtume, baada ilmihim bima fi Taurati, baada ya kujua fika yaliyomo ndani ya Taurati, min haddi zina, ya hukumu anayofanyiwa mtu aliyefanya kosa la zina, hukumu wanaijua. Thumma tarakahum, halafu wameiacha sharia hizo hawazitumii. Thumma tarakahum qabulu dhalika alhukm, wameacha kukubali kuhukumiwa kwa sharia ambayo imo. Mtume si alichukua ile kesi, huyu si kazini, ushahidi umekamilika. Sasa hichi mnachomfanyia kwenye kitabu chenu mmekipata wapi? Ndo mtume kadadisi, anajua mtume, lakini wakanyoosha maelezo, wakajibu ukweli wao wenyewe.
Akasema mimi ndo nitakuwa wa kwanza kuihuisha sharia mulioiacha. Huyu kama kathibiti kafanya kosa, adhabu yake ni hii na itekelezwe. Hapa ndo walipochukia Mayahudi, ndo wakaambizana, anakwenda mahakamani huyu, mahakama ya Muhammad, akiamua kwa hukumu hii tuliyofanya sisi kubalini, akileta hukumu nyingine kataeni. Sasa kwenye nchi mtu gani anaigomea mahakama? Raia wa kawaida nani anaigomea mahakama kama sikufanya fujo na kutoesha amani? Ndio kilichojiri hicho. Faadalu amma ya'taqidunahu hukman haqa. Kwa hiyo Mayahudi waliitelekeza, waliidharau kwa maksudi hukumu ya kisheria ambayo wana uhakika ni hukumu sahihi, kitabuni imo, haijafutwa. Ila ma ya'taqidunahu batilan, wakawa wanahukumiana kwa hukumu ambayo wenyewe wanaitakidi kuwa si hukumu sahihi, siyo iliyotoka kwa Mungu. Kwa nini waache kilichotoka kwa Mungu, wao warekebishe, walete chengine? Wana mamlaka gani ya kumrekebishia Allah sharia zake? Hii ndo picha yenyewe iliyotengenezeka. Lirukhsati, wakakubali kufanya ruhusa kazini, sawa basi tumuaibishe aibishe tu, alafu iwe ndo limekwisha. Kesho wanaenda kufanya tena kosa lile lile. Na watu kama hawa jambo likishawanogea hawaoni hata aibu wala haya. Si nitachapwa chapwa tu kidogo, magomba makavu ya mgomba kama yale ya Mwakakogwa, basi atafanya tu na tena atafanya na atarudia. Fadhahara bidhalika jahlahum wa inadahum, kwa sababu ya kituko hichi kilichotokea, kimetokea kiuhalisia kwenye jamii, kwenye maisha ya kawaida, ikadhihiri kwenye jamii pana ya Waislamu kwamba hawa watu pamoja na kwamba ni wasomi, lakini kumbe ni majahili kupita kiasi, halafu wanadharau kupita maelezo kwenye amri za Allah. Kwa hiyo wana kitu kinaitwa jahl, wajinga, japo wamesoma, halafu wana inadi, wanafanya makosa ya makusudi kwa inda, si kwa kutokujua. Wanajua hili kosa lakini wanafanya. Wanajua tumeambiwa hivi lakini wakafanya tofauti. Wao dini wanaipinda ikubaliane na wanavyotaka wao. Sharia zipo wanazipinda, walete zile ambazo zinakubaliana na matakwa yao, na hichi si kitu sahihi. Kwa ndo wakaambiwa hawa watu wana laana ya Allah, wameghadhibikiwa, maana hata Allah hawamuheshimu wala hawamuogopi. Thumma, kesha pamoja na kwamba wanayo Taurati na ina sheria, yatawallauna min ba'di dhalik, wanaipuuza baada ya kuielewa. Yatawallauna, wanaipuuza Taurati, kitabu cha Allah wamekiweka nyuma ya migongo yao, hawakitumii. Min ba'di dhalika, baada ya kuelewa maagizo yaliyomo ndani yake. Wama ulaika bilmu'minin, watu hawa sio waumini. Allah haitambui imani yao, hawajaamini. Yuriduna an hukmika, wanakataa maamuzi yako Muhammad kwenye mahakama, maamuzi uliyoyatoa kwa kutumia sharia sahihi wanayoielewa, wanakataa. Almuwafiq likitabihim, sharia uliyoitoa kumhukumia muhalifu inawafikiana na sharia iliyomo kwenye kitabu chao. Kwa nini wakatae sasa? Na kesi ishafika mahakamani, wameikataa sharia, sharia halali haijafutwa, wanayoijua kwenye kitabu chao. Baada an wadaha lahumul haqu wa bana, baada ya haki kuwakalia wazi na ikawa kila mtu anaielewa, bado wao wanapinga, hawaikubali. Wama ulaika bilmu'minin, ay laisu bimu'minina, hawa hawahesabiki kuwa ni waumini, hawana walichokiamini.
Liannahum, kwa sababu watu hawa la yu'minuna bikitabihim at-Taura, hata hicho kitabu chao wao cha Taurati hawakiamini, sembuse chengine tena. Hicho kitabu chao walicholetewa wao kwa kupitia mtume wao mwana wa Israeli mwenzao hawakiamini, wamekikataa. Liiradhihim anhu, wamekiweka nyuma ya migongo, wamekipuuza. Wa an hukmika, alafu wanakataa maamuzi yako ya kisheria, na sharia uliotumia inawafikiana na sharia yao. Almuwafiqu lima fihi, inakubaliana na kilichomo kwenye kitabu chao cha Taurati. Sharia uliotumia kwenye kesi hii ni sharia inayokubaliana na hukumu yao kwenye kitabu chao. Qala fi tashili, kwenye kitabu cha Qur'ani iko wazi tu sharia, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mzinifu mwanamme na mzinifu mwanamke, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamme apigwe fimbo kila mmoja 100 hadharani. Wala taakhudhukum bihima rafatun fi kitabillahi au fi dinillahi, wala isije ikakuchukueni huruma katika kutekeleza sharia hii ambayo imo katika kitabu cha Allah, sharia ya dini ya Allah. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa kweli nyinyi mnamwamini Allah na mnaamini siku ya mwisho, hii ni amri ya Allah, itekelezeni. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, kufanya hivyo ndo bora na ndiyo tafsiri nzuri ya maelezo ya kitabu. Lakini wanaopigwa fimbo 100 hadharani bila ya kuonewa huruma ni wazinifu wadogo, mwanamme hajaoa na mwanamke hajaolewa. Kwa wazinifu wakubwa waliowahi kuingia kwenye maisha ya ndoa, hukumu yao ndio hiyo, kupigwa mawe. Kwa nini waikatae na hukumu ipo kitabuni? Siambiwa innahu kana fahishatan wa saa sabila wala taqrabu zina, msikaribie zina, ipitieni mbali. Innahu kana fahishatan, hili jambo ni uchafu, si tabia nzuri. Wasaa sabila, halafu ni njia mbaya, haifanani na ustaarabu wa kibinadamu. Na sharia kali ikawekwa kwamba hili jambo chafu lisitendeke, lidhibitiwe. Wao kwa nini wanalilea? Basi tumpe adabu ya kishikaji tu, alafu kesho warudie tena. Kwa hiyo hawa si waumini, wanakataa jambo halali liliomo kwenye kitabu halali kilichotoka kwa Mola aliyeumba. Kwa hiyo hawa sio waumini. Qala fi tashili, amesema Shekhi katika tafsiri ya Tashili, wa hadha ilzamu lahum lianna man khalafa kitab Allahi wa badalahu, anasema hadha ilzamu lahum, hichi kilichozungumzwa kwenye aya hii Allah amewatosa katika kupotea moja kwa moja, limewalazimu suala la kubeba lawama, kutolewa katika imani, kustahiki laana. Lianna, kwa sababu man khalafa kitab Allahi, mtu yeyote anayepingana na maamuzi ya kitabu cha Allah, anajidai ana dini na kitabu kakikubali, lakini kitabu kimempa agizo akalikataa. Kukhalifu ni kukataa au kwenda kinyume. Mtu yeyote man khalafa kitab Allah, mwenye kupingana na maamuzi ya kitabu cha Allah, wabadalahu, au akayabadilisha maamuzi ya hicho kitabu, fadauhu liman, dai lake la kuwa yeye ni fada'wahu liman, dai lake la kuwa yeye ni mumin, batilatun, inakuwa ni dai batil. Kitabu kinamwambia usikaribie zina, yeye kama maji ya kunywa anaifanya, wala haoni aibu. Sasa kaamini nini? Nani aliyemkataza katazo lile? Usiibe. Hii inakuwa ndo sehemu ya uchumi wake inapatikana kwa kuiba. Anachukua vyake na visivyokuwa vyake, halafu bado anasema yeye muumini. Yoyote anayepingana na maamuzi ya kitabu katika wale wanaoitwa waumini au wanaojidai kwa midomo yao wameamini, anapingana na maamuzi ya kitabu, halafu akijidai yeye ni muumini, Dai lake hili la imani linakuwa ni batil, haisabiwi kuwa ni mu'min, mpaka mbele ya Allah hatambuliwi kuwa huyu ni mu'min. Thumma madaha ta'ala at-Taurata, halafu Allah mwenyewe akaisifia Taurati. Madaha, amesifu Allah at-Taurata, kuisifu Taurati, biannaha nurun wa dhiya. Sifa zote hizo kimepewa kitabu cha Taurati, kimeitwa kitabu cha Taurati ni nuru na mwanga. Faqala, Allah akasema, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nurun, sisi ndo tumeteremsha kitabu cha Taurati tukampa mtume wetu Musa. Inna anzalna taura, sisi tumeteremsha Taurati. Fiha, katika kitabu hicho, hudan wa nurun, kuna muongozo kwa watu. Hawa watu ndo wameletewa muongozo uwaongoze kwenye maisha yao. Wa nurun, na kitabu hicho kina mwangaza, kina nuru, kinawaangazia kwenye giza la upotovu. Kitabu kimekamilika, kinaendana na maisha yao kwa wakati wao, kinajitosheleza. Allah kawaletea kitabu na mtume akapewa, ambaye alikuwa ni mtume mchapakazi kweli kweli, Nabii Musa. Kitabu kina mwongozo na kina nuru. Ai, maana yake anzalna taurata ala Musa, Allah anasema tuliteremsha kitabu cha Taurati kumteremshia mtume wetu Musa. Fiha bayanun wadihun, kitabu hichi kinabainisha mambo wazi wazi. Ndani ya kitabu hicho kuna aya zinazobainisha mambo ya msingi yanayohitajika kwenye maisha ya watu. Wa nurun sati', pia kwenye aya za kitabu hicho zina nuru inayotosheleza. Yakshifu ma ishtabaha min al-ahkami, nuru imeitwa nuru kwa sababu inaangaza na kuweka wazi vile vitu ambavyo watu vinaweza vikawatatanisha. Kitu kinachotatanisha kama kimejificha jificha, kiko kizani. Sasa huku kuna nuru, hakuna kitu kwao kitakuwa kimejificha, kinabainishwa kila kitu waziwazi, wao watapata mwanga waone. Kitabu hicho yahkumu biha nabiyuna alladhina aslamu, kitabu hicho walihukumiana manabii Waislamu. Manabii wote ni Waislamu. Yani Musa ni rasul, lakini baada ya kuondoka Musa wamekuja anbiya wengi tu, manabii. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, kanat banu Israil tasusuhumul anbiya, hawa wana wa Israeli kwa muda mrefu wanaongozwa kwenye masala yao ya kisiasa na manabii wao. Tasusu, katumia neno hilo hilo, tasusuhumul anbiya, wanaongozwa kisiasa na manabii wao. Kwa hiyo shughuli zote za jamii zimekamilika kama serikali, sheria zipo, mahakama zinafanya kazi, masala ya jinai hukumu zake zinatendewa kazi mahakamani, masala ya mahusiano ya kimataifa kwenye kitabu chao yamo, mambo ya vita na maadui zao yamezungumzwa, na Nabii Musa kapigana sana vita. Kwa hiyo alikuwa ni mtume mursal, ni katika ulul azmi minar rusul. Kila kitu kwenye kitabu chao kimo. Kwa hiyo alipoondoka huyu rasul, hawakuachwa hivi hivi tu wafanye ovyo. Allah alikuwa anawawekea viongozi ambao ni manabii, wanatumia mwongozo wa wahi, kitabu wanacho. Kwa hiyo hawakuwa wakikaa kipumbavu pumbavu. Kullama halaka minhum nabiyun, kila akifa mtume mmoja nabii, khalafa ba'dahu nabiyya, nafasi yake inachukuliwa na nabii mwingine. Yani yule kiongozi wa juu wa Banu Israili anaendesha jamii yake kwa mwongozo wa Allah. Ndio maana Allah akawasifu akawaambia, wafadhalnakum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, tumekufadhilisheni nyinyi juu ya wengi katika tuliowaumba, nyinyi mkawa mko juu, mna utukufu. Kwa sababu nidhamu yao ya uongozi ni ya muda mrefu.
Halafu ni uongozi wa uadilifu unaotoka kwa Allah. Hawakuwa wapumbavu. Au amesema pia Allah, wafadhalnakum ala alalamin, nimekufadhilisheni nyinyi wana wa Israeli kuliko watu wengine wa zama zenu. Ni kwa sababu walikuwa wana ustaarabu, muongozo sahihi, wana sharia, hawakuwa wanaishi kijingajinga. Kwa hiyo wamepewa kitabu cha Taurati, kina muongozo na nuru, yahkumu biha nabiyun, manabii walioshuka kwenye taifa la Israeli walikuwa wanahukumiana kwa sharia za hiyo Taurati. Yahkumu biha, wanahukumu kwa sharia za Taurati, annabiyun, manabii waliotumwa kwenye taifa la Israeli, alladhina, ambao aslamu, ni Waislamu, wanafuata amri za Allah. Yahkumu bitaurati al-anbiya'u, yahkumu bitaurati, walikuwa wanahukumu kwa sharia za Taurati, anbiya'u bani Israili, manabii walioshuka kwenye taifa la Israeli, alladhina inqadu lihukmi llahi, wameitwa alladhina aslamu kwa sababu walikuwa wanatekeleza hukumu za Allah. Kusilimu ni kunyenyekea kwa Mola Muumba. Hawa walikuwa ni Waislamu, walikuwa wanahukumia kitabu cha Allah, manabii wa Allah, lilladhina hadu, kwa wale watu ambao wamejiweka katika dini yao ya kikabila ya Uyahudi. Na mitume hao walikuwa wanatumwa kwa Wayahudi. Hata Nabii Isa akaambiwa wa rasulan ila bani Israili, huyu ni mtume kwa taifa la Israeli. Nabii Musa pia ni rasulan ila bani Israili, ni mtume katumwa kwa bani Israili. Hawa watu waliliendesha taifa lao kwa mwongozo wa Allah, walitumia kwenye mahakama zao sheria za Allah. Kwa hiyo kwa muda mrefu Taurati ilikuwa inafanya kazi hata baada ya kufa mtume wake Musa, lakini manabii waliokuja walikuwa wanaitumia Taurati kuhukumiana au kuongozeana kwenye maisha kamili ya kijamii. Yani yahkumuna bitaurati, walikuwa wanahukumu hawa manabii kwa kutumia sheria za Taurati, lilyahudi, kwa ajili ya Mayahudi. La yakhrujuna an hukmiha wala yubaddilunaha, waliokuwa wanaitumia Taurati hao manabii hawakuzitupa hukumu zake wala hawakuzibadilisha, walitosheka na sheria zile kama zilivyo. Kwa muda mrefu manabii waliokuja kwa Banu Israili walikuwa wanaitumia Taurati. Wala yuharifunaha, wala hawakuipotosha kama wanavyoipotosha hawa Mayahudi wa sasa. Wale manabii wa kweli waliitumia Taurati na wakazifanyia kazi sheria zake kama zilivyo. Warabbaniyuna wal ahbaru, Rabbaniyun ni wasomi waliosoma kwa mujibu wa imani ya dini na wakaipa elimu yao haki yake, na wao pia waliitumia sheria ya Taurati. Wal ahbar, na wanawachuoni wao. Rabbaniyun ni wasomi, wal ahbar wale walezi wa kiroho, viongozi wa kidini, walikuwa wanaitumia Taurati bila ya khiana wala kuifanyia marekebisho. Yani alulamau minhum, wale wanawachuoni katika wao, walfuqahau, na watu wataalamu wa sharia wenye skills za uongozi, walikuwa wanaitumia Taurati katika wana wa Israeli. Bimastuhfidhu min kitabillahi, walifanya hivyo kwa sababu waliambiwa, walilazimishwa wakihifadhi kitabu cha Allah kwa kukitia kwenye utekelezaji. Kwa muda mrefu watu waliokuwa wameshikamana na haki walifanya hiyo haki bimastuhfidhu, kwa sababu ya agizo walilopewa la kukihifadhi hicho kitabu. Istuhfidhu min kitabillahi, waliambiwa au waliagizwa wakihifadhi kitabu cha Allah, sio wakihifadhi makabatini au kwenye shelves, wakitie katika matumizi. Amri mlizoamrishwa humo mmeamrishwa nyinyi, tekelezeni.
Makatazo yaliyokatazwa ndo mnakatazwa nyinyi, acheni na mdhibiti. Sharia kwenye mambo ya jinai zitumieni kwenye mahakama, ndo kuhifadhi kitabu. Wameagizwa wakihifadhi kitabu. Kwa hiyo kwa muda mrefu wale waliokuwa wa kweli walikihifadhi kitabu cha Allah. Yani hiyo bimastuhfidhu min kitabillahi, maana yake bisababi amri llahi, walikifanyia kazi kitabu hicho kwa sababu ya agizo la Allah, iyahum, walilopewa wao, bihifdhi kitabihi, waliagizwa wakihifadhi kitabu chake, min atahrifi watadhi'i, wahakikishe hakipotoshwi wala hakipotezwi. Watu vitabu wanavyo, kama sisi tunayo Qur'an, lakini wala hatuijui. Tunayo Qur'an lakini hatuijui, takuisoma, achilia mbali kufanyia kazi sharia zake, hata kuisoma hatuijui Qur'an. Kiasi ikasemwa katika sura ya 25, waqala rasulu, amesema mtume wa kitabu hichi, ya Rabbi, ewe Mola wangu, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wangu wamekifanya hichi kitabu cha Qur'ani ni kitu kilichohamwa, hawaielewi, hawaifuatilii, hawaitumii. Kwa hiyo watu wa Israeli waliagizwa wakihifadhi kitabu, wakitie kwenye matendo, wasikipoteze wala wasikibadilishe. Wakanu alaihi shuhada, na hawa waliotajwa manabii na ahbar na ruhban walikuwa wamesimamia hilo agizo walilopewa, hawakufanya khiana, hawakubadilisha kitu wala hawakukipoteza kitabu. Wakanu, na walikuwa alaihi shuhada, wamesimamia hilo, yani ruqaba, hili suala walikuwa wanalichunga, kukihifadhi kitabu na kukitia kwenye vitendo. Lialla yubaddalu wala yughayyaru, walikuwa wanachunga kitabu cha Allah kisibadilishwe wala kisipotoshwe. Kwa hiyo Allah baada ya kutupa hiyo historia ya watu wa kitabu, akatugeukia sisi wafuasi wa Muhammad, akatwambia fala takhshaw nasa, nyie waumini, nyie Waislamu, fala takhshaw nasa, msiwaogope watu. Ndio wana wa Israeli wana mikwala, hata huyo mtume si wamemgomea, akitumia sheria ya kupiga mawe, achaneni naye. Akisema basi apigwe pigwe fimbo na kupakwa masinzi, kubalini. Yani mtume alazimishwe akubaliane na kile walichorekebisha. Akenda kwenye sharia ya msingi, wanaambiwa watu mgomeeni. Wapi mmeipata hiyo? Sasa wakaambiwa Waislamu wa kweli wasiogope mkwala huu wa Wayahudi. Wakasema basi patavunjika amani, wakubalieni, bora itumike hiyo sharia walioitaka wenyewe. Haiwezekani mridhie walichokibadilisha kwa kumpinga Allah. Fala takhshau nasa, msiwaogope watu. Wakhshauni, niogopeni mimi mwenye kuleta hizo sharia. Kama nyinyi mmeniamini mko upande wangu, basi nyinyi mkae upande wangu, mudefend hii mechi. Fala takhshau nasa, waumini msiwaogope watu. Wakhshauni, niogopeni mimi Mola wenu. Yani la takhafu ya ulama alyahudi, musiogope enyi wanawachuoni wa Kiyahudi, msiogope. La takhafu ya ulama alyahudi nasa, enyi wanawachuoni wa Kiyahudi, msiwaogope watu. Haya mabadiliko sio wameyafanya watu na wenyewe wanayasimamia mabadiliko yao. Sasa hata kama miongoni mwao yuko aliyeuona ukweli, kama yule aliyekiri kwa Mtume, anajua ni msomi, kasoma sharia halisi ni hii, lakini kwa sababu haya makosa wanafanya waheshimiwa, ndo pakafanywa amendment, tukaona irekebishwe, ikubaliane na mazingira, ije adhabu ambayo inatekelezeka, haina madhara kwa watu. Kwa hiyo wanaambiwa wale wenye kujua ukweli wasiwaogope watu, wamuogope Mola aliyewaumba watu. Fala takhshau nnasa wakhshawni, yani la takhafu ya ulama alyahudi, musiogope enyi wanawachuoni wa Kiyahudi. Fi dhahari ma indakum, kuyadhihirisha hayo mlionayo, min naati Muhammadi, katika sifa za Muhammad, kwa sababu kwenye kitabu cha Taurati zimo sifa za mtume atakayekuja akhiri zamani. Wao walipoona mwenyewe ndo huyu, lakini hatumkubali, wakaanza kuingia kwenye kitabu wakafutafuta zile sifa zinazokubaliana na Muhammad. Wakaambiwa msiwaogope watu, mkakubaliana nao katika kuficha sifa za Muhammad sallallahu alaihi wasallam, warajma, na mkaficha hukumu ya kupiga mawe iliyomo kwenye kitabu chenu. Msiwaogope hao wanaofanya hivyo vitu. Bal khafu minni, lakini niogopeni mimi Mola wenu. Fi kitmani dhalika, niogopeni mimi kwa kuja kukuadhibuni kwa kuuficha ukweli. Msiwaogope watu kwa sababu watakudhuruni kwa kuudhihirisha ukweli. Ukweli ni wangu mimi, kwa hiyo niogopeni mimi kwa kuuficha huo ukweli ambao mimi napenda udhihirishwe. Wala tashtaru biayati thamanan qalila, wala msiuze, msinunue thamani ndogo kwa kutumia aya zangu. Ishtirai ni kununua. Wala tashtaru, wala msinunue, biayati, kwa kutumia aya zangu, thamanan qalila, msinunue dunia. Yani hizi aya za Allah umepewa wewe unufaike nazo, kwa hiyo ni kitu chenye thamani kuliko pesa. Wewe ukaona hizi aya mimi nitazitoa, nizitupe upande, nimpe mwingine au nizipoteze, ili thamani ya hizi aya mie ninunulie dunia na anasa zake. Allah katumia lugha kama ya biashara hivi. Wewe unacho kitu cha thamani, ni aya za kitabu cha Allah, unazitupa, unampa mtu mwingine, au unaziweka pasipojulikana. Ni kama kwamba ulikuwa una pesa umetoa mfukoni ukampa mtu mwingine ili yeye akupe hicho unachokitaka, unanunua. Kwa hiyo umepewa aya, usinunue vitu duni vya dunia kwa kutumia aya zangu kuzipoteza. Msifanye biashara mbovu kama hiyo. Wala tashtaru biayati thamanan qalila, yani wala tastabdilu biayati hitama dunia, msibadilishe kwa kupoteza aya zangu ili nyinyi mpate manufaa ya dunia. Msifanye biashara kama hiyo. Dunia ambayo alfani ni kitu cha kutoweka, leo unayo, kesho imetoka. Mina rishwa, kama kutoa au kupokea rushwa ni kufanya biashara. Aya zinakukataza usifanye miamala ya rushwa, miamala ya riba, usidhulumu, usiongeze zero ukachukua katika uchumi wako haki siyo yako. Yote aya zimekataza, lakini kwa sababu unataka mafao ya dunia unazitupilia mbali aya ili upate vile vilivyokatazwa. Unaenda kununua bidhaa mbovu, unaenda kununua masalo, tungule zilizopasuka, wakati nzuri mpya zipo. Msiuze, msinunue thamani ndogo ya dunia kwa kuzitupa aya zangu. Mina rishwa, kama kufanya miamala ya rushwa, waljaha, au kutafuta vyeo. Watu wanatumia pesa nyingi sana kwa vyeo, wanakwenda mpaka kwenye uchawi kuroga wapate vyeo. Yote ni mambo batil. Aya zipo za kuwaongoza, wanazitupilia mbali aya, wakayaendea mambo ya batil yatakayowapa dunia. Wal arab alkhasis, msipoteze aya za Allah kwa kutaka mafao kidogo, mafao duni ya dunia. Leo una pesa, kesho ushafilisika. Leo mzima unaumwa, kesho wewe mgonjwa unaumwa. Leo mzima, kesho mgonjwa unaumwa. Vitu vya dunia ni vitu ambavyo duni, alafu vya muda mfupi tu, havidumu. Waman lam yahkum bima anzala Allah, aya imemalizia kwa kusema waman lam yahkum bima anzala Allah, mtu yoyote ambaye hukumu alizoziteremsha Allah zipo, yeye akawa hataki kuzitumia, faulaika humul kafirun, hao mbele ya Allah ndo wanajulikana makafiri, wamekufuru. Kaagizwa fanya hivi, yeye kakataa kufanya. Kukufuru ni kukataa.
Waman lam yahkum bima anzala Allah, yoyote ambaye hahukumii kwa sharia alizoziteremsha Allah, faulaika humul kafirun, hao ndo wanakuwa makafiri, wamekufuru. Yani man lam yahkum bi shar'i llahi, mtu yeyote ambaye sharia za Allah zipo hataki kuzitumia kwenye hukumu zake, kaina man kana, awe atakavyokuwa. Man lam yahkum bi shar'i llahi, mtu ambaye hahukumu kwa sharia ya Allah, jaji, hakimu, kadhi, sharia ya Allah ipo, lakini anasema hii kwa sasa haiwezekani. Haiwezekani vipi? Na wewe ndio uko hapo unaambiwa uiwezeshe. Hataki kuhukumu kwa sharia ya Allah, kaina man kana, awe atakavyokuwa, faqad kafara, akifanya kosa hilo anakuwa kakufuru. Waqala Zamakhshari, mwanachuoni Zamakhshari kwenye aya hii amesema, waman lam yahkum bima anzala Allah, mtu yoyote ambaye hahukumu kwa sharia aliyoiteremsha Allah, mustahyinan bihi, kwa sababu ya kuidhalilisha tu, akasema hii kwa sasa haitufai, ya Allah ipo halali haijafutwa, yeye akasema hii haitufai, akaidhalilisha tu sharia. Faulaika humul kafirun aldhalimun alfasiqun, hao wanabeba majina mabaya, wanakuwa alkafirun, wamekufuru, aldhalimun, wamedhulumu nafsi zao, alfasiqun, wamehuni kwa Mola wao, yani wameasi. Uhuni si kuasi tu. Wasfun lahum, huu ni wasifu wao wanaobeba kufru, dhulm na alfusuq. Wasfun lahum, huu ni wasifu wao, bilutuwi fi kufrihim, wanabeba hilo jina kwa sababu kukufuru kwao kunakuwa ni kwa makusudi, wamefanya jeuri, hawakukufuru kwa sababu ya kujingikiwa, hawajui au vipi, wanafanya kufuru ya makusudi. Hichi kitu halali, lakini sisi hatukitaki, kwa mazingira yetu hakitufai. Anajua yeye kiumbe hichi cha muumba wetu, lakini katupa kitu ambacho hakifanani na sisi, anakataa. Kwa hiyo inakuwa ni jeuri katika kukufuru kwao. Hina dhalamu ayati llahi, pale walipozidhulumu aya za Allah. Aya ilitakiwa ifanye kazi kwenye maisha ya wanadamu, wakaibena. Kwa hiyo wameidhulumu aya bila istihzai, kwa kuifanyia kejeli, istihzai, walistihana, na kuidhalilisha, kuiona haina maana, ni duni tu, sisi tumekuja na bora zaidi kuliko hiyo. Watamarrudi, na halafu ni jeuri tu inayotokana na kibri cha mtu. Kama Allah kaleta hichi, mimi ninacho kizuri zaidi kuliko chake, nitatumia hichi badala ya hichi. Bi an hakamu bighairiha, wanafanya makosa hayo kwa sababu ya kutumia sharia nyingine wakati za Allah zipo. Qala Abu Hayani, mwanachuoni mwingine Abu Hayani amesema, wal aya, na aya hii, wa in kana dhahir, hata kama iko wazi, japokuwa aya iko wazi, min siyaqiha, katika mtiririko wake au mpango wake wa maneno, anna alkhitaba fiha lilyahudi, aya iko wazi kwamba wanaosemeshwa hapa ni Mayahudi. Iko wazi aya kwamba wanaosemeshwa ni Mayahudi, lakini anasema Abu Hayyan, illa annaha amma, haiwahusu Mayahudi peke yao, hii inawahusu watu wote, wote ni viumbe wa Allah. Kwa hiyo Yahudi kafanya kosa hili, iwe ndo yeye yuko hatiani, kakufuru, kadhulumu au kahuni. Muislamu yeye kapata right, ana mandate ya kufanya hivyo. Qur'ani anayo, ina maelekezo sahihi, haijafutwa, na yeye Muislamu akaitelekeza Qur'ani, asiangalie maagizo yake, Yeye awe salama, alaumiwe Yahudi peke yake. Abu Hayyan anasema japokuwa kwa mujibu wa siyaki, yani mpangilio, passage inawahusu Mayahudi, lakini hukumu ya aya hizi inawahusu watu wote na sisi tunakuwemo. Liannaha amma, kwa sababu hizi ni aya maelezo yake ni ya jumla jumla, lilyahudi wa ghairihim, inawahusu Mayahudi na wasiokuwa Mayahudi. Wa kullu ayatin waradat fil kafir tajurru bidhailiha ala usati almu'minin. Wa kullu ayatin, na kila aya, waradat fil kuffari, aya ambayo inazungumza habari ya makafiri, kila aya inayozungumzia habari ya makafiri, tajurru bidhailiha ala usati almu'minin, mkia wake huwa unawazonga wenye tabia ya kuasi katika waumini. Sio ukasema mimi mu'min khamsa salawati simo, wamezungumzwa makafiri. Ukilifanya lile wanalolaumiwa kwalo makafiri, na wewe ushakuwa kafiri. Manake hukupaswa ufanye hivyo kama ni muumini kweli. Kwa hiyo alichofanya mtu akakosea, hata na wewe uliokuwa unapatia ukikifanya utakuwa umekosea vile vile.